Katika harakati za kutafuta pesa mtandaoni, huenda ukawa umekutana na tovuti hii VIDEO FUNDS. Walakini unaweza ukawa unajiuliza maswali mengi kwamba je, kuna uhalali wowote kwenye tovuti hii? Ni kweli watu wanapata pesa kama inavyoonekana kwenye mitandao ya kijamii? Basi leo hii tutaitazama vizuri zaidi kwa undani tovuti hii kwa kutazama mfumo wake wa biashara, yani unafanyaje kazi, lakini vile vile mfumo wake wa malipo, watu wanalipwaje, na pia tutaangazia maoni ya watumiaji wa tovuti hii. Tafadhali subscribe, like video hii, lakini vile vile share kwa watu mbalimbali ili wapate mengi mazuri kuhusu teknolojia. VIDEO FUNDS ni nini? Hii ni tovuti ambayo inadai kuwalipa watumiaji wake kwa kutazama tu video za YouTube, lakini vile vile kukamilisha kazi mbalimbali, yani surveys. Ni bure kabisa kujiunga na tovuti hii, na kulingana na maelezo yao, watumiaji wanaweza kutengeneza hadi $10 kwa kila video unayotazama na hadi $150 kwa kukamilisha surveys mbalimbali. Lakini pia tovuti hii ina mfumo wa kualika watu, yani referrals, ambapo inadai kwamba kila mtumiaji anapoalika mtu anao uwezo wa kupata hadi asilimia 40 ya mapato kutoka kwa mtu aliyemwalika. Sasa je, VIDEO FUNDS inafanyaje kazi? Ili kuanza kupata pesa kutoka VIDEO FUNDS, unapaswa kutengeneza akaunti na kuingia. Sasa baada ya kuingia katika akaunti, unaweza kuanza kutazama video mbalimbali ambazo zinakuwa zinakulipa wewe. Na mtumiaji unapokuwa umefikia kiwango cha chini kabisa cha mapato, yaani $200, unaweza kuomba malipo kupitia njia mbalimbali, kwa mfano simu za mkononi, lakini vile vile benki na njia zingine nyingi ambazo zipo kwenye tovuti hii. Hata hivyo, kabla ya kupata pesa hii, mtumiaji anahitaji kukamilisha hatua chache ili aipate pesa yake. Hatua mojawapo ambayo ni kubwa ni hii sasa ya kualika watu. Unapaswa kualika watu wasiopungua 30 ili upate pesa yako. Tovuti hii inadai kuwa imeweka hatua hizi ili kuhakikisha inazuia ulaghai. Je, VIDEO FUNDS ni tovuti halali au si halali? Nadhani ni swali ambalo wengi tumekuwa tukijiuliza tunapokutana na tovuti hii ama tovuti kama hizi za kutengeneza pesa mtandaoni. Sasa kulingana na tafiti za vyombo mbalimbali na maoni ya watumiaji wa tovuti hii, inaaminika kuwa hii tovuti ni tovuti ya ulaghai, kwa maana ya kwamba haina uhalali wowote. Kuna sababu mbalimbali ambazo zinapelekea kuaminika kwamba tovuti hii ni ya ulaghai. Zifuatazo ni sababu kubwa kabisa nne za msingi ambazo zimekuwa zikiongelewa na vyombo mbalimbali vya kimitandao. Sababu ya kwanza ni kiwango cha mapato, yani kiwango cha pesa. VIDEO FUNDS inadai kuwa kila mtumiaji wake anao uwezo wa kutengeneza mpaka $10 kwa kila video anayotazama na hadi $150 kwa kukamilisha survey. Kiukweli pesa kubwa kama hii imetajwa ili kuwavutia watu waingie katika tovuti hii. Tovuti halali siku zote haziwezi kulipa watumiaji wao kiasi kikubwa cha pesa kwa kazi rahisi kama kuangalia tu video na kufanya survey. Ni kazi rahisi sana kujibu maswali, kutazama video alafu unalipwa pesa nyingi kama hii. Kwa kweli unapaswa kushtuka. Lakini sababu ya pili, hakuna uthibitisho wowote wa malipo kutoka katika tovuti hii. VIDEO FUNDS inadai kuwa mpaka sasa imelipa zaidi ya dola milioni 13 kwa watumiaji wake wote duniani. Hata hivyo, hakuna ushahidi wowote unaoonyesha kwamba kuna mtumiaji alipokea malipo hayo. Lakini sababu ya tatu, maoni kutoka kwa watumiaji na wadau mbalimbali ambao tayari wameiangalia VIDEO FUNDS. Kumekuwa na maoni na malalamiko mengi kutoka kwa watu ambao wametumia tovuti hii. Watu wengi wameripoti kuwa tovuti haiwalipi watumiaji wake hata wanapofikia kikomo cha chini cha pesa taslim. Tayari umeshafikisha $200, tayari umeshapata elfu 30, lakini katika kutoa pesa wanaleta tena vikwazo vingine. Hii inaonyesha kabisa kwamba tovuti hii si halali. Lakini pia sababu ya kubwa ya mwisho ni mtindo wake wa biashara. Muundo wa biashara wa VIDEO FUNDS sio endelevu. Tovuti hii imekuwa ikipotea potea na kujitokeza katika sura tofauti tofauti. Hivyo inatupa majibu kuwa haina uhalali wowote. Leo hii unaweza ukaikuta kama VIDEO FUNDS, lakini kuna majina mengi mengine ambayo huaga yanatokea kwa sura ile ile ya kupata pesa mtandaoni kupitia kutazama video za YouTube peke yake.
Cha muhimu zaidi sasa, turudi hapa kwetu Tanzania. Kumekuwa na jumbe mbalimbali za miamala nyingi sana ambazo zinasambaa kwenye mitandao ya kijamii huku zikihusisha linki hii za video funds. Wengi wamekuwa wakiposti screenshot za miamala zikionyesha kwamba nimepokea hiki na hiki kutoka katika mitandao mbalimbali ambayo inahusisha video funds. Ndugu zangu, hizo jumbe sio za kweli, si za kweli, ni jumbe za kutengeneza, zimegushiwa tu. Kama walikuwa hawajui kuwa video funds ni utapeli, basi macho nimewafumbua. Ni jumbe zilizotengenezwa na kuwaaminisha tu watu kuwa kuangalia video kupitia video funds kunalipa, lakini usiziamini. Hizi message zinatengenezwa. Sasa hivi teknolojia imeendelea zaidi, mtu anatengeneza tu message ya muamala anaituma ili kukuaminisha wewe uingie tena humu ndani. Yeah. Mbali na video funds, kuna baadhi pia ya mifano ya aina hiyo hiyo ya tovuti za ulaghai zinazodai kuwalipa watu kwa kufanya kazi rahisi, ikiwemo kutazama video labda kujibu maswali. Tovuti hizi ni kama hizi hapa ambazo unaziona hapa, hizo hapa. Endelea kufuatilia Sekitech. Tunaendelea na kampeni zetu za Okoa Mkwanja kuhakikisha tunatoa elimu kwa wadau mbalimbali ambao wamekuwa wakidanganywa na mitandao, lakini vile vile mbali na kuifichua mitandao hii, tovuti hizi za kilaghai, pia tutakuwa tunaeleza au tunawaletea karibu zile tovuti au kampuni ambazo ni halali na zinalipa kweli watu pesa. Kwa hiyo endelea kuwa na sisi, subscribe channel yetu ili upate kila video mpya ambayo itakuwa inatumwa kwenye channel yetu. Asante sana.